Mheshimiwa Peter Mathuki, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Geoffrey Pinda, Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella, na kawaida yetu Tanzania huwa tunaalika vyama vya siasa kwenye functions zetu zote, na nimemwona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Arusha, lakini kama kuna viongozi wengine wa siasa vyama vingine wasimame. Kawaida huwa tunawaalika wengi tu na wanaitikia. Lakini pia nimemwona mbunge wa jimbo hili la Arusha. Asante sana. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa mkoa huu wa Arusha, asanteni sana. Lakini pia nitambue uwepo wa mheshimiwa wenye shughuli sasa, Mheshimiwa Bernard Oundo, Rais wa Chama cha Wanasheria Afrika Mashariki na Rais wa Chama cha Wanasheria wa Uganda, Mheshimiwa Profesa Edward Hosea, Rais wa Chama cha Wanasheria cha Tanganyika, kutoka nchi wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki mliopo hapa nasi. Nitambue uwepo wa marais wastaafu wa taasisi hii na wastaafu wengine wote waliokuja baadaye. Lakini ndugu zangu, pia nitambue uwepo wa wanachama wote wa chama hiki cha wanasheria cha Afrika Mashariki, viongozi wetu wa dini ambao mmetukabidhi kwa Mungu asubuhi hii, lakini pia wanahabari wetu mlio pamoja nasi hapa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nashukuru. Hiyo ndio salamu yetu Tanzania. Kazi tu, kazi ni kazi. Na niliwaona Wakenya wakati wa kampeni wamebeba wheelbarrows zimeandikwa kazi kazi. Kwa hiyo neno kazi ndani ya East Africa iendelee. Kwanza kabisa, baada ya shukurani kwa Mungu, nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Chama cha Wanasheria cha Afrika Mashariki kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Nataka niseme kwamba ni kweli shughuli ya wanasheria, maana mambo yalivyokwenda asubuhi hii hakuna maneno mengi. Maneno mengi yalikuwa kwenye poem, lakini mengine yote yalikuwa ni hivyo, wanasheria hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Niseme kwamba ufunguzi wa kongamano la 27 na mkutano mkuu wa mwaka ni heshima kubwa kwangu, na natambua kuwa Arusha hapa ndio makao makuu ya chama chenu. Tena ofisi zenu zipo kilomita chache tu kutoka hapa. Kwa maana hiyo mpo nyumbani. Kama umetoka Kenya, Uganda, South Sudan, Burundi, kokote DRC, hapa uko nyumbani, makao makuu yako hapa. Na niseme mapema kwamba Mheshimiwa Rais Oundo alipokuwa anazungumza aliomba ekari 10 za land. Sasa hakusema ni Arusha, ni Dodoma, ni Dar es Salaam. Kwa hiyo inabidi ombi lisubiri, nisubiri aniambie ni wapi. Lakini kwa bahati nzuri mkuu wa mkoa yuko hapa. Na this is how I train my wakuu wa mikoa. Ikitoka ombi linamhusu ana react faster. Ameniletea noti, yuko tayari kutoa hiyo land. Tanzania oye! That's how I train my RCs. Niseme hata hivyo kama mama kwamba kwa ukarimu wa Kitanzania naomba nitumie fursa hii kama mama kuwakaribisha nyumbani. Karibuni sana.
Lakini nilidhani kabisa kwamba Watanzania wata outnumber mliokuja, ili kila mmoja apate mwenyeji wa kumshika mkono na kumuonesha vichochoro vya Tanzania. Unfortunately, wageni mtashikana wenyewe, muoneshane wenyewe vichochoro, lakini next time watakuwa wengi hapa. Lakini niseme najisikia furaha na fahari kubwa sana kuwakaribisha nyote jijini Arusha, ambapo ndipo makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipo, lakini bunge letu la Afrika Mashariki liko hapa, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu iko hapa, lakini pia nyinyi wenyewe mko hapa Arusha na taasisi nyingine nyingi nyingi ziko hapa Arusha. Uwepo wa vyombo vyote hivi unaifanya Arusha kuwa sehemu ya lazima kuitembelea kwa yoyote anayetaka kuyaelewa majukumu ya vyombo hivi vya kikanda East Africa. Lakini zaidi ya hayo, Arusha ni kivutio cha aina yake, kwani ni lango la kuingilia kwenye hifadhi zenye mvuto wa kipekee kabisa duniani, na ajabu la saba la dunia liko hapa ndani ya Arusha. Hivyo natoa rai kwenu kutumia fursa ya kuwepo hapa Arusha kutembelea hifadhi zetu ili muweze kujionea maajabu ya nchi yetu na ukarimu wa watu wetu wa Tanzania. Waheshimiwa wajumbe na wageni waalikwa, tupo hapa leo sio tu kwa ajili ya tukio muhimu la mwaka katika kalenda ya Chama cha Wanasheria wa Afrika Mashariki, bali pia kusherekea maono, uthubutu na dhamira ya viongozi waliotangulia ambao walianzisha wazo la kuwa na chombo hiki takriban miaka 27 iliyopita. Na hapa nataka niwapongeze. Taasisi nyingi utakuta zina miaka mingi, lakini mikutano mikuu iko less than namba ya miaka yao. Nyinyi ni miaka 27 na huu ni mkutano wa ngapi? Wa 27. Ina maana mmekwenda kila mwaka, mmekwenda kufanya mkutano kama mlivyopanga kwenye katiba yenu. Nimefahamishwa pia kwamba waasisi wa chama hiki walisukumwa na dhamira na mapenzi yao ya kuimarisha utawala wa sheria pamoja na matamanio ya kuharakisha utengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, jambo ambalo katikati hapo lilikatika, hamkufanya. Mlikwenda in a slow pace, very slow pace, au mlilipa mgongo, hamkuliendeleza. Sasa nafurahi kwa namsikiliza Mheshimiwa Rais wa chama hiki kwa Afrika Mashariki, nikasema nadhani sasa watoto wangu they've come to their senses kutokana na yale ambayo alikuwa anayazungumza. Katikati hapo nadhani fikra zili mmenifahamu. Waheshimiwa wajumbe, wakati mkiendelea kutafakari kuhusu changamoto na fursa zilizotokea kwa miaka 27 iliyopita, bila shaka mnajisikia fahari kwamba pamoja na kupitia vipindi vigumu, chama chenu kimeendelea kukua na kuwa taasisi yenye nguvu ikiwa na uwakilishi mpana kutoka mataifa yote ya Afrika Mashariki. Ninafahamu chombo hiki kimeendelea kufanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na vyama vya wanasheria vya kitaifa kutoka nchi za Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Sudani Kusini, Tanzania Bara na Zanzibar, ambapo mna wanachama zaidi ya 19,000 nilivyoambiwa. Sasa jumuiya ya 19,000 ni jumuiya kubwa, na kwa maana hiyo serikali zenu region inatarajia makubwa kutoka kwenu. Nawapongeza kwa jitihada mlizofanya kwa miaka yote hii kuhakikisha wanasheria wa Afrika Mashariki wanabaki kuwa wamoja na kushikamana kupitia mikutano ya kikanda na vikao mbalimbali kama hivi pamoja na mafunzo ya kitaaluma. Na kwa kuwa DRC sasa ni mwanachama wa East African Community, nataka chama chenu kiangalie DRC kwa kuzingatia mfumo wake wa kihistoria, kisheria, kiutamaduni, changamoto na fursa walizonazo. Na muhimu zaidi, sisi kama wana Afrika Mashariki Hatuna budi kutafakari kwa umakini kuhusu mustakabali zetu wa DRC. Wana challenges nyingi. Hali ya usalama upande huu wa mashariki si mzuri sana. Kwa hiyo kama chama cha wanasheria, kaeni muone mtawasaidia vipi wenzenu wapo hapa wamekuja. Mtawasaidia vipi na muadvise Jumuiya ya Afrika Mashariki nini tufanye ili waje on board na waje wakiwa wamenyooka kama wengine. Wote tuna challenges za kiusalama, lakini si kubwa kama za wenzetu DRC. Kwa hiyo wakija tuwe wameshaingia, lakini tuwasaidie sasa watokane na hizo. Na hii ndio faida ya kujiunga kwenye jumuiya hizi, kwamba kama una tatizo unaingia, wenzio wote wanakusaidia, tatizo linaondoka na mnakwenda vizuri. Hivyo ni jukumu lenu kutoa kila aina ya msaada unaohitajika wakati ndugu zetu hawa wakikamilisha taratibu ya kuwa sehemu ya jumuiya yetu, kwani mustakabali wao sasa hauwezi kutenganishwa na mustakabali wa mataifa mengine ya Afrika Mashariki. Ni matumaini yangu kwamba chombo chenu kitaendelea kutumia mtandao wake mkubwa na uelewa wa masuala ya kikanda ili kukuza ushirikiano zaidi, ikiwa ni pamoja na kutoa mwongozo wa msaada wa wanachama wapya katika jumuiya yetu. Uzoefu wenu katika kufanya kazi na makundi mbalimbali, kuanzia ngazi za chini kabisa hadi ngazi za juu, pamoja na ushirikiano wenu na sekta za umma na binafsi, unawapa nafasi nzuri zaidi ya kuweza kusaidia kutatua changamoto tulizonazo ndani ya ukanda wetu. Mmetekeleza vizuri wajibu wenu wa kikatiba na kutetea utawala wa sheria na kulinda haki za binadamu katika nchi zote wanachama kwa manufaa ya watu wengi, na hapa niseme hongereni sana. Waheshimiwa, sisi sote tunao wajibu wa kukuza utawala bora na kutetea haki za binadamu. Na sijawahi kuona taifa lililoweza kufikia mageuzi ya kweli ya kijamii na kiuchumi kwa kukiuka utawala bora na utawala wa sheria. Sijawahi kuona. Na hata kama wakikua kiuchumi wanakuwa on papers, lakini ukienda ndani ya nchi uchumi hauendi chini kwa wananchi. Lakini kwenye papers, kwenye viwango vya calculations za kiuchumi utakuta wako juu, ingawa ndani ya nchi yao mambo yanakuwa hayako vizuri. Sasa ili kuwe na even distribution ya huo uchumi, lazima kuwe na utawala bora na utawala wa sheria. Lakini nilikuwa nasema hata kama taifa hilo lipo linaloendelea, GDP nzuri, kila kitu kujuu kizuri, lakini watu wabovu, nisingependa taifa hilo kuwa sehemu ya Afrika Mashariki. Yabakie mbali huko. Sasa ni wazi kwamba yanayotokana na mifumo au mbinu zinazokiuka misingi ya haki hayawezi kuwa endelevu hata siku moja. Na nataka nisisitize kwamba kutenda haki na kuheshimu utawala bora ni misingi ambayo serikali yoyote inayotaka au inayotokana na watu haina budi kuifuata bila shinikizo lolote kutoka nje. Kama serikali ni ya watu, na serikali ya watu manake imepigiwa kura na watu, imekaa kwa utashi wa watu. Wengi wamesema serikali hii ikae, haina budi serikali hiyo kufuata misingi hiyo. Isipofuata misingi hiyo, hiyo serikali si ya watu, na mna majina tunayoita serikali za aina hiyo. Sasa niwaambie tu kwamba sisi hapa Tanzania tumeamua kuizingatia misingi hiyo, na nataka niwahakikishie kwamba tutajitahidi kuijenga Tanzania yenye haki, demokrasia, usawa na mafanikio. Na ndio maana katika kipindi hiki tumekuja na idea ya zile R4, reconciliation, resiliency, reforms and rebuilding ya taifa letu. Na tumeanza reconciliation among ourselves, vyama vya siasa tunazungumza, tunaelewana. And that's why mnasikia Tanzania iko imekaa vizuri. Na tutaendelea na jitihada hizo kusikiliza kila mtu, Wapi kuna gap, tukubali kukosoana na anayekosolewa akubali kujikosoa, then turekebishe, tuende na mambo yetu. Na haya sio matamanio ya serikali ya awamu moja ama nyingine, hapana. Ni matakwa ya misingi ya katiba yetu. Ibara ya 8(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayozingatia misingi ya kidemokrasia na haki ya jamii. Sasa ni tafsiri ya anayekaa top kuitafsiri hii na kuendesha nchi. Aidha, kwa upande mwingine, ibara ya 6 ya mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki inaeleza misingi mikuu ya jumuiya ikiwemo utawala bora, ikiwa ni pamoja na kuzingatia misingi ya kidemokrasia, utawala wa sheria, uwajibikaji na uwazi. Hii ndiyo misingi yetu ndani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tukikutana wenyewe kwenye summit, anayekwenda kinyume na misingi hii tunamkalisha kumsema na tunamtaka arudi kwenye misingi hii. Kwa hiyo kabla hujakalishwa na kusemwa, tunajitahidi katika nchi zetu kila mmoja kufata misingi kwa kufuata mila, desturi na mrengo wa kisiasa katika nchi yake. Waheshimiwa wajumbe, sasa niombe kuwasihi mshirikiane bega kwa bega na vyama vyenu vya wanasheria wa kitaifa, yaani kila chama cha taifa na chama chenu hichi kikubwa, ili kukuza utoaji wa haki na kusimamia uzingatiaji wa sheria katika jumuiya yetu. Mliomba hapa mpewe kazi zaidi. Najua mmeshapata observer status ndani ya jumuiya zaidi, na mifano imetoka hapa, mtumike kwenye arbitrations kwa mfano kama wanavyofanya Kenya. Kwa ukanda wetu huu ni Kenya. Tanzania ndo tunaanza sasa Office of the Arbitration, na tutasoma kwa wenzetu Kenya wamefanya vipi mpaka wamegain trust ya ulimwengu kwamba arbitration zifanywe pale. Mara nyingi arbitration zetu zinafanywa nje, Uingereza na kwengine na kwengine, na wanasheria wetu wakifika kule wanakuta mijitu imebobea, wanaongea maneno yanatafunwa ndani, hawasikii. Akiangaliwa hivi macho ni ya bluu au ya kijani. Hiyo scenario peke yake inaanza kumtisha, na vifungu vya sheria ilivyokwenda navyo vinaanza kuporomoka. Kwa hiyo unakuta kesi nyingi tunazoshtakiwa nje tunashindwa. Sasa chombo hiki chenu ni chombo ambacho kama mngekuwa na hapa, nakuja sasa na ile point ya cross border business au cross border activities za wanasheria, mngekuwa mmeshikana kabla ya hiyo jumuiya haijatoa hiyo cross border opportunity au nafasi ya kuweza kufanya hiyo. Hebu angalieni vyama vyenu, kila mmoja amuidentify mwenziwe ambaye anamuhusudu kwenye nchi ya mwenziwe, wafanye ushirika, wafanye kazi pamoja. Mkianza wamoja wamoja, then taasisi zenu zitakuwa na ukaribu zaidi, mtajenga bond, mtaaminiana na mnaweza mkashirikishana. Kwa mfano, kuna kesi nzito ya uhujumu uchumi, kesi nzito ya uhujumu uchumi Tanzania. Wakikuta normally kesi za uhujumu uchumi nyingine zina wahusu wawekezaji kutoka nje, wanafanya makosa, tunawakamata wa kampuni yake amwakilishe, na pengine unakuta kiwango cha huyo lawyer na wakwako kile ni kikubwa. Sasa mngekuwa mnafanya kazi in partnership, yule lawyer wa Tanzania angemwita mwenziwe, hata kama ni private firm, anamwita mwenziwe waliyeshirikiana toka Kenya, wapi wapi kwengine kokote, mnaishikilia kesi kwa pamoja. Tungeona hizo performances na tukaona success stories. Kwa nini tusiruhusu hiyo cross border activities? Tungeruhusu tu. Lakini wanasema penye nia kuna nini? Kuna njia. Onesheni njia kwanza, alafu sisi huku juu tutaona mnachofanya na tutaweza kuwaruhusu. Lakini kwenye hayo kuna mengi tu. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya kazi nyinyi kama nyinyi kwa pamoja.
Sasa nendeni angalieni sheria zenu za nchi, lakini muangalie na sheria mlizojiwekea kwenye chama chenu. Mnapata fursa iko wapi ya kushirikiana kwenye kufanya hizo kazi, kabla hatujaenda kule kwenye level ya Afrika Mashariki. Lakini nchi kwa nchi tunashirikiana vipi? Kwa sababu ili twende kwenye jumuiya lazima kwanza kuwe kuna uhusiano mdogo mdogo hapa ambao ukija ukiuchanganya unapata kitu kikubwa cha kikanda. Kwa hiyo niwaombe sana, hebu litazameni hilo. Lakini wakati mnataka kufanya hivyo, ni kweli kwamba ni wakati mwingi nchi kama serikali hatuwashirikishi sana, ukiacha wale wanasheria wa serikali, wengine hatuwashirikishi sana. Lakini katika kila decision wanasema nini? Kuna rationality, sio? Kila decision ni rational decision. Sasa hebu angalieni kulikuwa na sababu zipi mpaka serikali inaacha kuwashirikisha jumuiya zao za ndani ya nchi. Kwa mfano Tanzania, miaka minne mitano iliyopita tulikuwa na Tanganyika Law Society ambayo frankly speaking ilikuwa sio chama cha wanasheria, kilikuwa chama cha wanaharakati, na mapambano yao ilikuwa ni dhidi ya serikali. Sasa mimi nikikujua wewe ni dhidi yangu, nitakushirikishaje? Siwezi kushirikisha, si ndio? Mpaka unioneshe kwamba I'm here to support you. I'm here to serve the country. I'm here kuonesha ujuzi wangu kwa nchi yangu. Nikikuona una sura hiyo nitakushirikisha. Nikikuona una sura ya uadui nami sitaweza kushirikisha. Utatumia sheria zote za kimataifa zote, na mimi nitatumia zangu za ndani ya nchi kukubaa usishiriki kwangu. Kwa hiyo nimefurahi niliyoyasikia leo, nikasema now these people are coming to their senses. Nimefurahi sana kuyasikia niliyoyasikia leo. Wanasema he who comes into equity must come with clean hands. Huh? Ni kweli? Sasa kama unataka misafi, usinitegeshee umeweka vitu hapo alafu unakuja tu shake hand. Tautizama mkono alafu nirudi nyuma. So kama unataka tufanye kazi vizuri, come with clean hands. Mine is clean, come clean, let's work together. Lakini iseme kwamba nafahamu dhamira ya chombo hiki ni kuwa na mtangamano wenye nguvu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jitihada zenu katika kutekeleza jukumu hili zimekuwa na manufaa na zinatambulika. Halikadhalika mmekuwa mkitumia mbinu za ushirikishwaji au ushirikishaji na majadiliano zaidi badala ya mapambano, na hili sasa linawajengea nafasi nzuri ya kufanya kazi na serikali zenu ndani ya ukanda wetu. Heshima kubwa ndani ya kanda yetu hii Afrika Mashariki na kwingineko, yaani inawajengea nyinyi heshima kubwa ndani ya kanda yenu na kwingineko. Lakini nimefurahi kusikia kwamba kama nilivyosema, mnafanya kazi na jumuiya yetu. Katibu mkuu yuko hapa, ingawa kwenye hiyo status jinsi mtakavyoonyesha vizuri ndivyo jumuiya itakavyowakaribisha. Mmekaribishwa sebuleni. Sasa mkifanya vizuri mtakaribishwa sebule ya confidential katika kupata haki na mwongozo kuhusu masuala ya kisheria. Nimeweka thabiti kwa sababu ndugu zangu, nyinyi mna mbinu nyingi. Huwa nazungumza na wenzenu wa Tanzania, naambia nyinyi mnaitwa law engineers, mnajua kuinjinia vifungu vya sheria vile, mwenye haki akakosa haki, aso haki akapata haki. Ni engineering mnayoifanya, ni kucheza na vifungu, na hii normally inakwenda na mdudu mmoja anaitwa corruption. Sasa ili tuwe wazuri, ili haki zitendeke kama mnavyopenda kwenye nchi zetu, huu mchezo lazima muachane nao wa kuinjinia vifungu Mwenye haki akakoseshwa, so haki akapewa. Tulikuwa tunafanya kama alivyosema yule aliyesoma ile poem kwamba tulikuwa tunaangalia magereza zetu, idadi ya watu, tukakuta waliofungwa kwa makosa na walio mahabusu ambao hawajafungwa almost wako idadi iko sawa. Sasa unapita unauza moja moja, tukagawana timu, hebu nendeni kwenye magereza, gawaneni timu, angalieni. Wengi wao kesi ni za kubambikwa, na ndio maana mtu ana 3 years yuko gerezani, hendi mahakamani, haulizwi, hakuna kesi ya maana. So tulichofanya ni kuwatoa. Magereza akapata kupumua. Sasa msipofanya haki, mnapochukua rushwa kumtia mtu hatiani ambaye hana hatia, na mwenye hatia mkamwacha ana walk free nje, yule asiye hatia anaye walk free anakwenda kuendeleza ubabe na kuvunja sheria akijua pesa yake itambeba. Na yule ambaye hana hela anaishia jela, na kumbe hakuwa wa kwenda huko. Sasa hapo usiangalie duniani, umechukua fedha fine, imekufikisha wapi? Imekufanya uwe nani? Matatizo yako ya dunia yameisha kwa kumpeleka yule jela na kumwachia mwenye makosa aende free. Have you solved all your problems? No. Ni nini? Ni ushawishi tu wa akili. Kwa hiyo niwaombe, ile law engineering ifanyeni kwa haki. Ifanyeni kwa haki. Tumeambiwa hapa ni kwenye haki peke yake ndio mataifa hustawi, si ndio? Na vitabu vyetu vya dini vinasema hivyo. Kwenye haki peke yake ndio mataifa hustawi. Kwa hiyo simameni kwenye haki. Naomba sasa mniruhusu nizungumzie kidogo. Nadhani nilishazungumza, lakini nizungumzie kauli mbiu yenu, Fostering East African Unity in Diversity and Globalized Practice Environment. Ni kauli mbiu ambayo imekuja kwa wakati na kauli mbiu muafaka. Ni kweli kwamba umoja miongoni mwa watu wa nchi wanachama ni muhimu kwa mafanikio yetu ya baadaye. Lakini ningependa pia niseme hatuwezi kuwa na ndoto za mustakabali mwema bila kuelewa tunakotoka. Jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na chombo chenu za leo tulizo nazo leo, ambao kina Peter Mathuki leo ndio makatibu wakuu na marais wa jumuiya zenu ni nyinyi mliopo na wanachama ni nyinyi. Haya mambo yalianza muda huko. Kwa hiyo lazima tujue tulikotoka. Jitihada gani zilifanywa na madhumuni gani yalifanywa kuwaunda. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Rais wa jumuiya hii kwa Afrika Mashariki, anasema kuna madhumuni matatu makubwa. Kwanza ilikuwa ni alisema kunini, niliandika hapa. Alisema kwanza ni kusupport integration ya East Africa, lakini pili capacity building ya wanasheria wa Afrika Mashariki, na tatu ku advance the cause of law and good governance, ambayo hii ya tatu mmeifanyia kazi vizuri sana. Mmetupiga kweli kweli serikali tuelekee huko, nasi tumejielekeza huko. Sasa kwenye swala la integration mlishindwa wapi sijui, naomba mrudi sasa mkaa. Lakini pili, capacity building. Sasa mliopo hapa, madhumuni ya taasisi hii ni haya matatu. Kwa hiyo rudini mujielekeze, muone sasa kila nchi inafanya nini kusupport the cause hii ambayo imekusudiwa. Lakini katika kufanya hivyo lazima muelewe kwamba tunafanya hivyo tukiwa na lengo la pamoja, unit of purpose, ambayo italeta amani na utulivu ndani ya jumuiya yetu na hatimaye tuweke mazingira ya mafanikio ya kiuchumi. Na hapa nataka kuyatafakari maneno rahisi Ya wimbo wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nitaquote masikitiko yangu wakati tunaimba wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nilikuwa naangalia midomo yenu. Pamoja na kwamba Watanzania mpo kidogo sana humu ndani, lakini nilitegemea nisikie sauti mnaimba wimbo wa taifa. It's a shame. Lawyer wa nchi unaona aibu kuimba wimbo wako wa taifa. It's a shame. Lakini wimbo wa Afrika Mashariki haukuimbwa. Ni midomo michache sana ilikuwa inaimba hapa. Kama hujui Kiswahili, Kiingereza siipo, tune si ile ile, you're supposed to sing. Lakini mmekaa tu wanasheria. As if kinachoimbwa hakiwatachi wala hakihusu nchi zenu. It's a shame. Lakini ngoja niquote maneno yanasema hivi, na nianze na chorus au kiitikio kinasema, jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguvu yetu, idumu jumuiya yetu. Lakini kipande kinacho cha pili kinasema uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu. Na ndio maana nikasema tunapokwenda kufanya umoja wetu, tunapokwenda kufanya integration, lazima tujue historia zetu, tujue mambo kadhaa ya nchi zetu, then tuje kwenye mambo haya ya uzalendo kwa Afrika Mashariki na umoja wetu, ambao tumesema uwe msingi, uzalendo na mshikamano viwe msingi wa umoja wetu. Tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Ndiyo ubeti hii ya pili inavyosema. Na ndio maana nikasema mnapokwenda kufanya yote, angalieni historia zetu. Nchi zetu hizi zimeungana, tuliungana mara ya kwanza nchi tatu. Wababa zetu waliungana. Wakaenda pahali pakafikia pahali ambapo hapakuwa pazuri, wakakatana, kila mtu akaenda upande wake, aliyepata bega, aliyepata kichwa, aliyepata mkono, aliyepata mguu, tukagawana gawana, tukaenda hivyo. Baadaye wakasema hivi tulifanya kitu gani? Wengine kabla Mungu hawajachukua wakatuhusia, wakasema jamani, nyinyi rudisheni huu umoja wa Afrika Mashariki. Kwa tukaanza jitihada za kurudisha umoja kabla Mungu hajawachukua baadhi yao, na wakaona kwamba tunarudi kwenye umoja. Sasa umoja huu unahitaji kuendelezwa, lakini nchi zetu sasa tumefikia 7 ambazo geographically tuko tofauti. Uwezo wa rasilimali asilia tulizojaliwa na Mungu tuko tofauti. Historia zetu ziko tofauti, za kutawaliwa, utawala wa wenyeji tuko tofauti. Kisiasa tuko tofauti. Kuna tulioanza na communism, wengine wakaanza na capitalism, wengine wakaanza na nini, kuna ambao walikwenda kienyeji hawakwenda makundi hayo. Tuko tofauti. Kiuchumi, uwezo wa kiuchumi tuko tofauti. Mila, desturi na utamaduni tuko tofauti. Sasa mnapokaa kama wataalamu wa sheria, nendeni kakaeni mkiona yote haya, lakini mlete uzalendo na mshikamano na tuweze kulinda uhuru na amani zetu. Kila mtu alipata uhuru kwa njia yake, si ndio? Lakini kama Afrika Mashariki tulinde uhuru wa nchi zetu na tuendeleze amani za nchi zetu, ndipo tutakapoweza kukua kiuchumi na kukua kunyooka vile ambavyo vijana wa sasa hivi mnatupigia kelele, tunataka hivi, mbona Marekani iko hivi? And you forget kwamba nchi yako ina 60 years of independence, Marekani wana miaka 220. And yet you don't know their history. Wamepitia vipi mpaka wakafika hapo, na kwamba na sisi pia tuko kwenye njia ya kuelekea huko, lakini kwa sababu yeye kafika pale, mnataka leo na sisi tufike pale. Haiwezekani. Kwa vijana wetu, wakati mnakwenda muangalie na hayo ambayo hayawezi kubadilika. Historia zetu, njia zetu, jiografia yetu na nini hayabadiliki.
Tunaweza tukabadilika kisiasa sasa hivi, lakini haya mengine ya nyuma, history is history, whether it's good or bad, it's a history, hatuwezi kubadilisha. So tunapokwenda kufanya maendeleo, tunapokwenda kujipanga, we have to take into consideration yote hayo. Usichukue uzoefu wa nchi yako moja na ukataka lazima nchi nyingine zikufuate wewe. No. Integration haiendi hivyo. Na ndio maana it's not easy kuingia kwenye integration mpaka tuyaweke hayo sawa. Sasa kama lawyers katusaidieni, angalieni njia zipi, mje na mapendekezo ambayo yatatusaidia marais wenu tuingie vyema kwenye integration ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu, nizungumze kwa kifupi utandawazi, na nadhani nilishaizungumza, na hii ni kwamba fortunately Afrika Mashariki tuna soko la pamoja ambalo linatusaidia kufanya biashara zetu. Tunakubaliana kwenye mambo ya customs na taxation na nini, lakini we had a lot of NTBs, non-tariff barriers, ambazo tunajitahidi kuzifanyia kazi kuziondosha. Na ni kitu kidogo tu, ni mmoja kutoka kwenda kwa mwingine. Wakati mimi sikuingia, biashara yetu na Kenya ilikuwa ngumu sana, ngumu sana. Fika vifaranga mipakani pale, makaratasi hayasome vizuri, imetoka wapi haiseme vizuri, kuna pitwa vifungu vya sheria as if sheria it's everything. No, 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 sheria hairuhusu. Solution, hata hatuogopi dhambi, choma hivyo vifaranga. Mmesahau, tumejisahau kwamba vifaranga pia ni viumbe vya Mungu, si ndio? Walikuwa na life, tukachoma. Lori za mahindi zinakaa mpakani pale miezi mitatu, mahindi hayako kwenye conservation nzuri, hayakuwa preserved, halafu natangaza mahindi ya Tanzania yana sumu kuvu. Sijui, yani tunategeana tegeana hivyo hivyo hivyo. Sasa mimi kama ulivyosema Mheshimiwa Rais wa chama hiki ni suluhu. Nikanyanyuka tu nikaenda kwa kakaangu, kaka, nimekuja. Nadhani anayoendelea Au sijui kwa sababu ya ujana jike, sijui. Labda kwa sababu ni mwanamke. Sasa you will judge on your own, mwanamke na mwanamke, sio yangu. Lakini nikasema kaka, nimekuja, nadhani tunakokwenda siko. Tulifika hapa na hapa na hapa na hapa, na fortunately nafanya communities za wafanya biashara zetu tukazikusanya Nairobi. Tukaongea si wawili ndani, tukaambia sasa twende kwa wafanya biashara. Tukaenda tukaongea nao, tumemaliza. Wameanza vikao vyao wafanya biashara. Katika NTB 64 tumeshaondosha kama 55. Mazungumzo yanaendelea. Biashara imekuwa mara nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa. Nyinyi mashahidi, kasomeni statistics. Ni jambo dogo la kwenda kukutana na kuzungumza na kuwaelekeza watu wetu tufanye hivi, tuondoe hiki. Na hivyo hivyo tumefanya na nchi nyingine za Afrika Mashariki, biashara zinakwenda. Sasa kwenye cross border activities zenu za kisheria nilishalisemea kule nyuma, na nyinyi kajipangeni ili biashara yenu nayo iweze kuenda vizuri. Mtuletee nini mnaweza kufanya, nini nchi zetu ziangalie ili biashara yenu nayo iweze kucross the border. Lakini cross the border with purpose, si biashara, kuserve the community. Pamoja na kwamba service yenu ina malipo sawa, lakini mtu analipa akiwa anapata service bora, si ndio? Kabla sijahitimisha, niwapongeze tena kwa safari ndefu yenye mafanikio. Na hapa nataka kuwapa changamoto, niwape challenge wanasheria vijana mliopo hapa kutafakari maendeleo ya chama chenu miaka 27 iliyopita, lakini pia muone wapi mnataka kwenda miaka 27 ijayo, ambapo watakaosimama hapa kuongea na nyinyi waone kweli Hii miaka 27 ya sasa hivi iwe ndiyo baseline ya kuangalia mafanikio yenu kule. Kwa hiyo wekeni mafanikio yenu ya miaka 27 ya awali towards kwenda miaka 27 mingine. Haya, changamoto kubwa kwenu nadhani ni utandawazi duniani, ushindani, teknolojia na changamoto za ekolojia. Nadhani ni changamoto kubwa kwenu. Ekolojia kwamba unajua Afrika ina brand ya aina yake, na hiyo brand itachukua miaka mingi sana kuwafanya wenzetu waiondoe. As long as you are coming from Africa, then kuna brand fulani ukionekana tu unabandikwa nayo. Kwa hiyo ni moja ya challenge. Sasa hatusemi muige exactly wale walio wa brand ya wanavyofanya, msimame kama Waafrika wenye imani za Kiafrika, mnaofanya kazi Kiafrika, mnaoitetea Afrika. Na kwa kipande hiki Afrika Mashariki. Kabla sijamaliza, niangalie yale ambayo mengine yaliyoombwa ambayo sijayazungumza. Je, niangalie kwa haraka haraka. Nadhani kulikuwa na issue ya yes. Ombi la ardhi tayari jawabu limeshapatikana. Kutambuliwa na kuingizwa kutumika ndani ya nchi zenu tayari nilishalisemea. Mambo ya international arbitration nilishayasemea kwamba tujipange, tu borrow practice ndani ya region, tujiimarishe na tuende vizuri. Cross border business and partnership nilishalisemea. Mheshimiwa Rais, jingine lipi nimeacha sijalisema? Lipo moja, withdrawal of Tanzania from the East African Court of. Niseme nimesikia na ombi hili limeshaletwa kwetu mara kadhaa, lakini nataka niwaambie, you may be having a beautiful girlfriend, treatment zake kwako zikawa sizo, si ndio? Utakaa naye, utampa distance mpaka akajirekebishe, si ndio? So we have given them distance wajirekebishe. Alafu can you imagine out of 360 something cases ndani ya region, kesi 270 au 60 na ni za Tanzania peke yake, and the rules zote ni against government. Utastiki na hao wa nini? So we have given them distance, sisi tunajirekebisha kwetu na wao wajirekebishe kwao, then tutarudi kwenye partnership, tutarudi kwao. Lakini nadhani ni muhimu kupeana distance na kutafakari, alafu kila mtu aone anatafakari vipi na anamrudia mwenziwe kiasi gani. So huku kwetu wanasema ukigongwa na nyoka, ukiona tu kitu kinachofanana unashtuka. Sasa kuliko kuona kitu kinachofanana, fadhali tu mwage zako diesel hapo chafu ili nyoka asikusogelee, si ndio? Kujilinda ni vizuri zaidi. Lakini nimshukuru sana mwanangu Masud Said kwa shairi zuri. Alinitwika sifa mpaka nikasikia mwili unachemka hivi. Nikasema haya yote ya kwangu kweli. Lakini unajua mtoto anavyomsifia mama, na amesema lililomvutia zaidi jina Samia. Kwa hiyo zile sifa sio za ajabu kwa jina Samia. Mwisho kabisa, ndugu zangu, wanangu, naomba kwa mara nyingine niwatakie wageni wetu wote makazi mema hapa nchini. Niwatakie pia maazimio mema ya mkutano wenu.
Nikitarajia kwamba mwisho wa kongamano hili mtajisikia wana Afrika Mashariki zaidi kuliko mimi Mkenya, mimi Mtanzania, mimi Mganda, mimi South Sudan, mimi Mrundi, mimi Mrwanda. Mtajisikia wote ni wana Afrika Mashariki. Lakini wito wangu kwenu kuukariri na kuuimba wimbo wetu wa Afrika Mashariki. Wajua sisi Waislamu kwa mfano, najitolea mfano, tunaamini kabisa Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Lakini tunatakiwa kila ukisali useme hilo jambo, Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake. Si nimeshaamini najua hivyo, why inatakiwa niseme kila nikisali, tena mara 5 kwa siku? Na hiyo mara 5 kwa siku nayasema maneno pengine mara 3 mara 4 kila ukisali. Hiyo inakupa nini? Inakupa kuamini zaidi na kwamba unapata ile belongingness kwamba yes, mimi am from this group. Sasa na nyinyi mnapoimba hizo nyimbo za kwenu, mna belong to them, mnaziamini, mnazifanyia kazi. Lakini mkijifanya ndio maloya, nyimbo za taifa sio shughuli yenu. Alizitunga nani? Na zilipopitishwa zilipitishwa kisheria, alizipitisha nani? Ziko kwenye mikataba yetu ya kinchi, nani kaziweka? Ziko registered Umoja wa Mataifa, waliozipeleka ni wanasheria. Lakini mkisha kumaliza kazi yenu then kuimba, wanasiasa wataimba, sio kazi yetu. Lakini zaidi ya yote tuyaishi maneno ya wimbo huo, na hakikisheni kwa kuwa mko Tanzania mnapata muda kutembelea vivutio vyetu. Najua si rahisi, umeshakuja urudi tena South Sudan ukatafute tiketi nyingine uje Tanzania, sio rahisi. Hata wakati wa likizo, ile senti ya likizo utakayopewa unaipangia mambo mengine, lakini sio kuja kutembea Tanzania. Kwa hiyo while you are here, use the opportunity. Zungukeni, wenyeji yuko, mkuu wa mkoa yupo, anaweza akafacilitate. Mkazunguka tu mkaona. Tunaposema Tanzania kuna ajabu la saba la dunia, limekaaje? Ni crater tu ambayo ilikuwa mlima zamani, limeripuka, limefanya lishimo, kuna wanyama huko, kuna mambo yote huko. Na utashangaa within the radius kuna species zaidi ya 25,000 za wanyama, they are down there. Msitu mkubwa, ni marvelous, you go and see by yourselves. Lakini mnaweza kwenda Serengeti as well. Ni eneo kubwa ambalo huoni mwisho, na unakuta wanyama wa aina zote wako huko. Hatuna tu panda kwa sababu hakuna baridi, lakini wale wanaostahimili joto wote wako pale, unaweza uwakute. Hutaki kote huko. It's just 40-45 minutes flying time to Zanzibar. Beautiful beaches, exotic island, very rich in history. Go and enjoy yourselves. Kwa nendeni huko. Tanzania is simply unforgettable. Kwa use this opportunity kuitembelea na uone. Baada ya kusema hayo, mkutano nimeufungua. Wish you all the best. Thank you.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.